Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe tena katika ujumbe wangu wa siku ya leo ambao Mungu amenipea niweze kushare na wewe. Ukisoma kitabu kile cha Yona sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Mstari wa tatu, lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akaondoka akatoa nauli, akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Mstari wa 4, lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Mstari wa 5, basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni. Huu mstari wa kubold kwa sababu kuna vitu tutajifunza pale. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza, akapata usingizi. Mwamba anaitwa Yona huyo. Okay. Mstari wa 6, basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Mstari wa 7, Biblia inasema wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na tupige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Mwamba yuko chini ya merikebu amelala kule, halafu bahari inachafuka, halafu yeye anapiga usingizi. Tuendelee pale mstari wa 8, ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Maswali mazito, solid questions, solid questions wanamuuliza mzee Yona. Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Mstari wa 11, basi wakamwambia, tukutendee nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, mnikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Mstari wa 13, lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia. Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Mstari wa 15, basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Yona 1:15, basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ujumbe wangu wa leo, mtupe Yona uliyembeba chomboni mwako baharini, nayo bahari itaacha kuchafuka. Katika maisha yetu kuna mazingira ambayo tumepitia machafuko mazito, machafuko mazito ambayo yamesababishwa na aina ya vitu tulivyovibeba. Katika maandiko niliyoyasoma yanawaelezea hawa mabaharia ambao walikuwa wanaendelea na safari zao za kwenda Tarshishi. Ruti yao ilikuwa ni kwenda Tarshishi. The Bible says kuna mtu anaitwa Yona alikuwa amekimbia agizo la Bwana. Baada ya kuwa amekimbia agizo la Bwana akaenda akakata na tiketi, akapata nauli, akakata tiketi, akaingia kwenye merikebu inayoelekea Tarshishi. Lakini kwa sababu alikuwa hana mahusiano mazuri na Mungu, alikuwa na shida na Mungu, kuna mahali alikuwa hajatengeneza na Mungu. Alipoingia kwenye ile merikebu alisababisha machafuko makubwa sana ya bahari, na kile chombo kikawa kinasukwasukwa sana. Merikebu ikawa inatikiswa kwa ule upepo, merikebu ikawa inatikiswa kwa ule upepo. Kwa hiyo mazingira ya merikebu yakachafuka, hali ikawa hakuna amani, mshike mshike ukatokea kwenye kile chombo baharini. Watu wanahangaika, mabaharia wanapiga makasia, lakini wapi, chombo hakitulii. Wanahangaika, wanahangaika kupiga makasia kwa namna yoyote ile, lakini kile chombo hakitulii, kwa sababu kuna mtu anaitwa Yona yuko ndani ya merikebu amelala, na huyo Yona ndiye anayesababisha chombo kinasukwasukwa. Kuna vitu unapitia katika maisha yako havikai sawa. Kila ukijaribu kupambana kutumia akili zako zote, kila ukijaribu kupambana kutumia ujuzi wako wote wa kusolve migogoro, kila ukijaribu kutumia akili zako zote, umeshindwa kutatua tatizo ambalo linakusumbua, kwa sababu kuna kitu kinaitwa Yona umekibeba, kiko ndani ya merikebu.
Merikebu ndicho kinachokusumbua. Kuna kitu kinaitwa Yona kimejificha ndani ya merikebu yako, ndio kinachosababisha aina ya machafuko unayoyapitia katika maisha yako. Kuna kitu kinaitwa Yona umekibeba ndani ya merikebu yako, ndio ambacho kinasababisha hali ya utulivu ikosekane katika maisha yako. Yawezekana kuna kitu umekibeba, anaweza kuwa ni mtu umembeba moyoni, hutaki kumsamehe kabisa, ndiye anayesababisha uendelee kuharibikiwa katika maisha yako. Yawezekana ni karakta mbaya uliyoibeba, yaani wewe una karakta mbaya ambayo ndio inasababisha upatwe na matatizo makubwa ambayo unayapitia sasa hivi. Biblia inamwelezea Yona, lakini Yona wa leo anaweza akawa ni either character au tabia yako inaweza ikawa inasababisha unapitia nyakati ngumu, ni tabia ndio inayokutesa. Ili kusudi uweze kupata uahueni wa kukaa vizuri, ili uweze kupata uahueni wa kuendelea vizuri na maisha yako, ili uweze kupata mafanikio katika maisha yako, sharti ni moja tu, lazima Yona atolewe ndani ya chombo. Lazima umtoe Yona ambaye amejificha ndani ya hicho chombo, ndio utapata amani katika maisha yako. Kuna mwingine ndoa yake inamsumbua sana. Shida ni kwamba kuna Yona amemficha moyoni. Yule Yona ndio anayesababisha misukosuko katika ndoa yako. Yule Yona ndio anayesababisha migogoro haiishi katika ndoa yako. Kuna mwingine katika eneo la kazi yake, kuna kayona amekaficha, ndio kanakomsumbua, kanamtesa. Nataka nikwambie siku ya leo Mungu amenituma kwa ajili yako katika jina la Yesu. Hebu mtoe huyo Yona anayetesa ndoa yako. Mtoe huyo Yona anayesumbua uchumi wako. Mtoe huyo Yona anayesumbua mafanikio yako ili uweze kufanikiwa tena katika jina la Yesu. Nataka nikwambie, mtupe Yona uliyembeba baharini, na hiyo bahari itaacha kuchafuka na mawimbi yatanyamaza katika jina la Yesu. Hawa watu walipomtupa Yona baharini, Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Yona 1 mstari wa 15, basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Kila mtu katika safari yake ya mafanikio anako kayona ambako kanasababisha bahari iwe inachafuka kila wakati. Ukijaribu kutumia nguvu tu, kuna muda kanakubana, kayona kanabana, ili kusudi bahari yako ichafuke usiendelee mbele. Nataka nikwambie siku ya leo, nazo habari njema kwa ajili yako. Mkamate huyo Yona wako, mtupe baharini, bahari itaacha kuchafuka. Haleluya, katika jina la Yesu. Siku yako imebarikiwa katika jina la Yesu. Naitwa Mwalimu Chavala Ezekia, ni mwalimu wa neno la Mungu. Mungu akubariki sana, nikutakie baraka za Mungu siku ya leo. Amen, amen, amen.